Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameposti video inayomwonyesha Taiya Platnumz akiwa na anko wake wa ukweli ukweli Diamondplatnumz. Hapo alikuwa anamuaga, anaelekea zake shuleni. Unafahamu kwamba Taiya kafanya vizuri, amefaulu kuelekea 5 na 6, so anaenda zake shuleni, na hiyo ilikuwa ni moment ya mwisho ambayo alikuwa anaagana na anko wake mpendwa. Mama Dangote ameposti na kuandika hapa, nataka nikusomee kitu ambacho amekiandika, lakini kwenye hii video kuna story kubwa pia itakushangaza. Subiri nisome kitu ambacho amekiandika Mama Dangote. Ameandika, sio anko tu, ni zaidi ya rafiki yake kipenzi. Jana kaenda zake shule, sasa huruma namuonea mimi Nasib, yani Diamond. Sijui akirudi usiku atamuita nani Teitei ili aje ampe chakula na kumpasia kanzu yake. Tom kaka yupo kwenye majonzi makubwa maskini. Mtoto wake wa kwanza kaenda zake kusoma, mazoea yana tab sana. Unaweza ukaona pia upendo ambao upo hapa. So Diamond yupo kwenye wakati mgumu kweli kweli kutokana na kuondoka kwa Taiya, na unaweza ukaangalia tu hata kwenye video pia, na sio kwenye video, mara kadhaa nilipoona au kushuhudia Diamond akiwa na Taiya, hawa watu wana upendo mkubwa sana. Yani kombi yao ina love ya ajabu ndani yake, wanapendana kinoma noma. Nadhani kwenye familia kuna watu tu waga inatokea muda mwingine mnaelewana tu, yani mnajikuta tu mkikaa mna vibe za pamoja. Ndio namna ambavyo ipo kwa uncle hao wawili Diamond na Taiya. Sasa kitu kikubwa zaidi kwenye hii video, Diamond bwana, nitakuplayia video sikie, amesema kwamba analipa zaidi ya milioni 53 kwa mwaka ada ya Taiya ya 5 na 6. Hiyo sio ada ya chuo, ni ada ya 5 na 6. So man, ni pesa kubwa sana, yani pesa kubwa ambayo inatoka ukizingatia kwamba Diamond sasa hivi ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya. So ukija kucalculate kwa pesa ya milioni 53, kwa maana kwamba kwa miaka miwili 5 na 6 atalipa zaidi ya milioni 100 kumlipia mtoto dada yake ada. Sasa hapo unaweza ukapata vitu vingi zaidi kwamba Diamond ana moyo mzuri, lakini pia ni mtu wa kujitoa na ana majukumu mengi sana. Nataka umsikilize namna ambavyo alikuwa anazungumza hapa Diamondplatnumz akimsihi anko wake afanye vizuri shuleni kwa sababu pesa anaitoa ni kubwa sana.
Tesla pa inchi.
Inshallah.
Shingapi chuo?
Sasa chuo shule.
Shule shingapi?
Ni 50 na kitu kwa 50 na ngapi? 53 kwa mwaka. Ndo ada. Aki 53 na mwingine kama 53 ada kwa pato yatima muda huu.
So what do you say, Taiya?
Kuna
Taiya, what are you promising him?
Inalipa shilingi.
What do you promise him?
Inalipa shilingi au inalipa dola?
Listen to your promise. She's promised you. What do you promise him?
I will make you.
Ongea kwa sauti dada. Hiyo 53 toa sauti kaka.
I will make you proud.
Hiyo 53 kaka, toa sauti eh.
I will make you proud. Inshallah.
Mashallah.
Eh bana, kwa heri bana.
Bye.
Utamisi.
Bye.
Taiya, utamisi.
Anakuja.
Sawa.
Utamisi.
Kuja Tesla pa inchi.
Huyu kuna mtu anaongea hapo, sijui ni Noel au ni nani. Anyway, so umesikia mwenyewe hapo na umetazama, umeangalia namna ambavyo Diamond amezungumza pesa ambayo anaitoa, ukizingatia Diamond anamsomesha Tiffah, anamsomesha Nillan, Nasib. So wale pia ukiangalia wanasoma international schools wale watoto wengine. So ukikuja kujumlisha na huyu Taiya, yani pesa ambayo Diamond anaitoa kwa mwaka, inawezekana Diamond akawa anatumia pesa nyingi sana sana sana. Sio mchezo. So nimeona baadhi ya comments za watu ambao wameweka comment zao baada ya Mama Dangote kuposti hapa. Then nataka nikusomee hizi comment na tutarudi tena kuzungumzia hicho kiasi ambacho amekitoa Diamond na upendo ambao upo kati yao. So niliona comment ya Aunty Ezekiel, niliona hapa aliandika na wanapendana mno hadi raha. Mama Dangote alikuja kumjibu akaandika, nasi tunakupenda lakini Taiya ni zaidi ya tokea mrembo kikojozi. Akaandika hivyo. Du, Mama Dangote na Auntie wana utani ndani yake. Niona Faiza na yeye ka comment hapa, wengine ambao wameweka comment wamempongeza Diamond. Lakini pia kuna kitu ambacho nimekiona, Mungu wangu, nitaka nisahau. Nimeona hapa Taiya ndo waga anamnyoshea kanzu Diamond.
Lakini pia uaga anasema anampakulia chakula. So tunafahamu kwamba Diamond ameoa. Sasa kama Diamond ameoa na hizi kazi alikuwa anazifanya Taiya, ina maana kwamba Zuchu anafanya kazi gani au alikuwa anafanya kazi gani akiwa ndani? Hayo ni maswali tu ambayo mimi najiuliza. Inawezekana wewe pia ukajiuliza, kwa sababu ukiolewa inawezekana pia labda unakuwa busy, lakini kuna majukumu muhimu kama kumnyoshea nguo mume wako ni jukumu kubwa zaidi, kwa sababu lazima muandae au kumpakulia chakula. Kuna majukumu tunaweza tukasema uyafanyi kwa sababu uko busy, lakini majukumu kama kunyoosha nguo ni majukumu ambayo inatakiwa afanye mke. Sasa hapa Madangote ameandika, kwa sababu kaandika atamuita nani Teteye aje kumpasia kanzu yake Tom, anakaja akaandika nani ambaye atampakulia chakula akirudi usiku. Ni Taiya ndo alikuwa anafanya hiyo kazi. Labda kipindi ambacho anarudi nyumbani anakuwa free ndo alikuwa anafanya hiyo kazi. Lakini pia unaweza ukajiuliza sasa, au Zuchu labda haishi nyumba moja na Diamond. Inawezekana kwa mumeoana na amuishi nyumba moja. Pia ni mipango ambayo familia inaweza ikawa nayo, so tusijaji sana, labda ni mipango ambayo imewekwa kati ya Zuchu na Diamond. Lakini nimependa kuona Diamond anatoa support kubwa sana kwa mtoto wa dada yake Esma Platnumz. Ni kitu ambacho wengi imekuwa ni nadra kujitoa kwa namna ambayo amejitoa Diamond Platnumz. So unaweza ukaona Diamond ana kundi kubwa sana la watu nyuma yake ambao anawasapoti, ana baraka nyingi sana ambazo anazipata kwa kufanya vitu kama hivi ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya. So ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. Watu wamezungumza ikiwa na engo tofauti tofauti, upendo wa ajabu, lakini swala la Zuchu hili inabidi tulidiscuss hapo kwenye sehemu ya comment. Uniambie na wewe kwako umeuchukulia vipi huu mchongo? Yaani ni sawa kwa anko kufanya hizo kazi zote wakati huyu ni mume halali wa mtu na ameoa? So nataka nisikie tu ujumbe wako hapo kwenye sehemu ya comment, uweze kuniandikia kuhusiana na hicho kitu ambacho tumekiona hapa, tumekishtukia. Tuna nikumbushe subscribe na turn on alama ya notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Kwenda tukibaki nyumbani kasome
I'm sorry about proud of
Tesla painchi.
Inshallah.
Shingapi chuo?
Hasa chuo shule ni 50 na kitu kwa 50 na ngapi?
Shule shingapi?
53 kwa mwaka. Ndo ada. Haki 53 na ungeniambia kama 53 ada kwa pato yatima muda huu.
So what do you say, Taiya?
I'm gonna ask you.
Taiya, what are you promising him?
Inalipa shilingi.
What are you promising him?
I will make
Inalipa shilingi au inalipa dola?
Listen to your promise. She's promised you. What are you promising?
I will make you proud.
Ongea kwa sauti dada. Hiyo 53 toa sauti kaka.
I will make you proud.
Hiyo 53 kaka, toe sauti eh.
I will make you proud. Inshallah.
Mashallah.
Eh bana, kwa heri bana.
Bye.
Utamisi.
Bye.
Taiya, utamisi.
Anakuja.
Sawa.